Nataka kuongea na ndugu yangu mmoja tuko naye bunge. Nimeona ndugu yangu mmoja sasa amekuwa suddenly clever. Yeye sasa iko na akili mingi, anaongea mingi na anajua mingi, na juzi ndio amekuja bungeni amenipata hapo. Huyo mtu naitwa Ndindi Nyoro. Nimesikia juzi kama anapiga serikali kwa mambo ya uchumi. Ati anasema mambo ya securitization ni mbaya. Sijui mambo ya kuchukua deni ni mbaya. Sijui mambo ya kufanya hili ni mbaya. Sijui shule gani ameenda baada ya sisi kuongoa yeye kama chairman ya budget, na leo hii mwezi 2 sijui alienda kusoma shule gani. Kwa sababu hiyo akili hakuwa nayo wakati alikuwa chairman ya budget. Hii shule ya Gumbaru ambaye amesoma mwezi 2 hii, sijui hiyo shule inapatikana Kangema ama Kiharu, ama inapatikana wapi? Hiyo shule ya bandia uache kabisa. Sisi tunajua, na tulikuwa na wewe bungeni Bwana Ndindi, tunajua vile ulikuwa umepanga maneno, na serikali ikaona lazima tukue na broad based ili wananchi ya Kenya mzima wapate kitu. Na wewe unajifanya saa hii uko na akili mingi, akili mingi. Hiyo akili peleka pali pengine, sio hapa Kenya. Securitization inaruhusiwa katika sheria, tulipitisha bunge, iko katika Roads Act kama hujasoma ndugu yangu. Mambo ya kukopesha deni, lazima serikali ikopeshe ili iletee sisi maendeleo. Wewe kama umetosheka, sisi ndio bado tunahitaji barabara, tunahitaji stima, tunahitaji maji, tunahitaji karo ya shule. Inaonekana wewe umetosheka. Hata nimeona siku hizi nguo yako imebadilika, unavaa suti ya bei juu. Nimekupima siku hizi. So hiyo shule yako peleka pali pengine. Kwa hayo machache nataka kusema ya kwamba sisi tutasimama imara, tutaunga mkono serikali ya broad based. Chama chetu ni ODM, baba yetu ni Raila Amolo Odinga, watu wake mkono ni kama Junet. Tutaendelea namna hiyo, au sivyo? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo?